Unaangalia Juu Media.
Dokta nilemnini
Viko karibu au mbali vyeti?
Viko Kwale.
Uhakika.
Kwale. Na tena mtu nilikuja pale Gongo. Na mpaka mtu alishuhudia nilivyotoka damu nyingi ikawa haizuii. Pia na uwezo wa kwenda kuwatajia ni huyu na huyu na huyu hapa.
Ndio.
Walo hiyo wakati nishayanywa maji na nishakwenda mpaka wapi? Nyumbani, sijafika nyumbani, basi ikanitoka damu nyingi sana. Bawasiri. Na mpaka sasa hivi ikakatisha pale pale. Nilipo nini nikajikutia afadhali, nikajikutia mwepesi. Ikawa bado maumivu madogo madogo. Shafahamu. Sasa nilichokitaka nilikuwa nikutafuta tena maji mengine ili nipande dawa haiponeshi siku Sijui umeelewa?
moja.
Bwana, dawa inatibu.
Kwa hiyo baada ya kutumia ulivyoenda hospitali kwa daktari yule wa mwanzo amekuthibitisha kama una bawasiri.
Nakwambia kwa ni mimi jinsi yangu katika mwili wangu ninavyojicheki. Kwanza niseme ila basi inshallah wameamua hivyo poa.
Wataendelea kujipaka na
Kwa sasa hivi wilaya hairuhusu. Kwa sasa hivi wilaya hairuhusu.
Siku zote hizo utafiti ulikuwa haujakamilika. Au ugonjwa unzuka hivi sasa?
Pengine sasa wewe unashauri nini?
Mimi siwashauri lolote wakati ni serikali inaifanya itakavyo. Kwa sababu nguvu za serikali huziwezi wewe raia kawaida.
Haya, asante mama.
Pindi mimi ni binadamu, ninapoumwa na maradhi kama homa na maradhi mengine, nina wajibu wa kufika hospitali. Je, ninapopatwa na maradhi hospitali nifike hospitali?
Zanzibar alhamdulillah kuna Vidudu.
aina gani?
Wewe hata nikikutajia huvijui. Inaitwa E. coli soline ambao hawafai kabisa. Wewe hata nikikutajia huvijui. Jukumu la serikali ni moja. Wewe ni mwananchi na ni mwananchi wa serikali. Mimi naitwa Hassan, naibu waziri wa afya. Tumekuja leo kuwaulizeni hali na kukutembeleeni. Madhumuni makubwa ya kuja kutembea ndugu wananchi na kuona jinsi gani chemchemu ilivyo. Lakini kama tunavyojua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Poleni, tunajua mpo, ndio binadamu. Binadamu ameumbwa na tamaa, ndio binadamu. Na mie kanlea bibi, ananiambia bibi yangu binadamu asotamaa anakuwa si binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu ameumba watu wa aina tofauti. Ameumba wataalamu, ameumba na wengine wasiokuwa wataalamu, ameumba wenye ilmu, wasio na ilmu. Watu wote hao amewaumba nani? Mwenyezi Mungu. Sasa nataka kukisema kwa mujibu wa wataalamu wetu tunaowaamini wa nchi hii, baada ya kuyachukua maji haya, kuyapima na kuyatafiti na kufanya mambo mbalimbali, wataalamu wametushauri kitaalamu kwamba maji haya hayafai kwa matumizi ya mwanadamu. Narudia, kwa mujibu wa wataalamu wetu tunaowaamini kwa utaalamu wao, baada ya kuyapima maji haya kwa vipimo tofauti vinavyokubalika na ulimwengu, wamesema kwamba maji haya hayafai kutumika kwa matumizi ya mwanadamu. Na Mheshimiwa Waziri wa Afya jana amelitangazia taifa rasmi kwamba maji haya hayafai kutumika kwa matumizi ya binadamu. Mie ni naibu waziri wa afya na mie nimekuja hapa kuja kukuombeni na kukuambieni rasmi, jamani, ndugu zangu, wazee wangu, bibi zangu, shangazi zangu, dada zangu, mama zangu, kaka zangu, wajomba zangu, babu zangu, wote tuliokuwepo, wanangu na wajomba zangu, kwamba kwa mujibu wa utaalamu wa wataalamu wetu tuliowasomesha na kuwaamini, wamesema kwa ushahidi kabisa, jamani, maji haya hayafai. Najua tuna shida chungu nzima, tuna matatizo chungu nzima. Najua binadamu bila matatizo ndo Mungu ametuumbia matatizo. Nafahamu mimi mwenyewe nina wazee na watoto, matatizo na mashaka ninayajua, lakini lazima imefika wakati tuwaamini wataalamu wetu, kwa sababu ndio Mwenyezi Mungu ametujalia utaalamu na Mwenyezi Mungu ayaloishusha ikra wao.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.